Mimi ni kijana pekee kwenye familia ya kitajiri. Ukifika Runzewe pale ukiulizia kwa Kishiri mganga, ndo mimi kijana wa pale. Ni matajiri sana pale mjini. Mamangu kila siku alikuwa ananiambia, mwanangu uoe, Kenneth uoe, hizi mali utakula na nani? Lakini mimi nikawa bado sijampata mwanamke wa kuishi naye. Mimi nikikuangalia wewe unafaa kabisa kuwa mke wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu nikubali.
Yeye ndio kwanza umeniona leo. Na tena ushaanza na ratiba za kupelekwa nyumbani. Kweli kabisa. Hivi kwa nini nyinyi kaka wetu mnakuwa waongo sana? Tena hasa jamii hiyo ambayo mnasuka.
Kuhusu kusuka hilo usijali. Hii ni brand yangu. Si unaniona nilivyo. Mimi ni last born nyumbani kwetu. Kwa mimi nafanya kila ambacho nakitaka. Nina utawala wa kutosha. Na kitu kingine, pesa hazina pa kwenda. Kwa ndo kama hivi najiweka kuwa brand. Ha?
Sikia kaka. Una maneno mazuri ya kushawishi. Ila nisikudanganye. Ngoja tu nikupe namba tuwasiliane ili nije kujionea hivyo vitu ambavyo unavyovisema.
Huu mchongo wa fedhea. Haiwezekani mtani kwangu mimi matupa, mtupori, anakuja dogo Jemele na nitadharau. Lazima tumuoneshe action. Vipi achuzi? Mzuri eh? Unachukulia baridi au vipi?
Wewe brother, vipi wewe tunaumizana bila sababu?
Usiniambie vipi dogo Jay Melody, ukimwangalia anataka anakosa mwanaume, si ndio? Anakosa mboi huyo hapo.
Vipi kwema huko?
Kwema. Kivuruge wako yupo huko. Anakutafuta jiji zima.
Mwache kwanza hangaike we, wenda akili itamkaa sawa. Vipi bi mkubwa anajua wapi nilipo?
Hapana, sikumwambia. Na nimefanya hivyo ili aendelee kumkazia kamba kipara. Nakwambia huko kumechangamka, amemganda kama ruba. Kamwambia kutafutia jiji zima, la sivyo pale nyumbani asirudi.
Kama anamuona kipara na yale madeko yake. Nenda kumwambia mama, yaingia kitu mama mama mama.
Ah, hey, hatari. Umemweza vipi?
Ndio hivyo Zoya, dawa ya moto ni moto.
Sikiliza kwanza nikwambie achuzi. Huu utawala wangu. Afu kicha kwamba huu utawala wangu, hii yote hii kameruti yangu mimi. Yaani ukisikia kameruti hiyo kwangu mimi. Afu unakuja tu unasema unaanza kuchamba chamba tu dakika mwisho, maisha gani? Maisha gani?
Wa brother, mimi yani sijafanya chochote.
Tulia, afu mtu mzima ati neno wewe. Kiutu uzima fupa upangwe. Kwani unalitazarau mtaani kwangu? Nikikuangalia kabisa dogo umetoka Geita huko unajitambulisha mtoto lastiboni wewe, sisi malastiboni. Afu si ndo wale mama zenu walikataza tusicheze na nyie. Njoo kwanza. Sikiliza. Popote unapomwona mchumba, yani popote unapomwona nani? Huyu mchumba. Sitaki dharau. Huyu mke wa serikali yangu mimi. Serikali ya wapi? Serikali ya Kameruti. Mke wake Matupa. Aiza kama mke wake Jay Melody Mboi. Yaani nakupa tena ile onyo, sawa wewe? Sikiliza hizi. Hizi. Arusa jichenge basi. Jichenge boy. Sinataka maisha haya. Nataka tukimbizane kama kuku au vipi? Sikiliza wewe. Maana yangu mimi kuambia utulie mtaani nilikuwa najielewa. Umeona kinachotokea hapa? Na maana unataka mimi dakika mwisho tuanze kupelekana resi, si ndio? Nataka tupelekane resi. Wewe mwenyewe utaniambia kwenye serikali yangu huko.
Atuepende. We. Wewe unaniacha peke yangu mimi huku unajifanya una kazi kweli kweli. Unataka kuondoka unaniacha mimi peke yangu maana yake nini?
Nikuache wewe mke wangu. Eh? Anaachwa ni mwanamke sio wewe, mtoto wa kiume kaza.
Ah ah. We Mwarabu una tabia gani? Aya mama ndio tulishindana ndani siku ile. Inawezekana ulikuwa unapaka mafuta miguuni kwa uweledi tu. Lakini nimekufikiria vibaya kwa sababu ya kauli zako. Sasa hivi unataka kuniambia mimi mke wako maana yake nini? Umeniacha ndani peke yangu nikasema ah ngoja niongozane na wewe mwanangu ili twende tukauze wote maji.
Mwanao mimi umenizaa. Mtoto wa kiume azae. Umesikia? Mimi nina mama yangu. Wewe sio mama yangu. Alafu kingine Mbona siku hizi unanizoea sana?
La. Jamaa lina roho mbaya hili hivi kweli ndio hapa. Waarabu wote wanakuwa na roho mbaya. Wenzako wanapeana visima huku Uarabuni. Kweli unalifanyia hivi ndugu yangu wakati wanaume michakaliko tunatakiwa wote tuondoke hapa. Wewe huko mbele mimi niko nyuma tunauza maji.
Mimi kutoka kijijini nikakuleta hapa. Ingia ndani ongea na Makonde akupe kazi ya kufanya. So mimi.
Wewe unafikiri Makonde ana akili basi? Makonde hana akili toka mimi nimefika ananiweka ndani tu siku zote. Hata kazi sifanyi. Kweli jamani?
Kwa hiyo Makonde toka amekuleta hapa anakuweka ndani tu.
Akili hana. Unafikiri Makonde ana ubinadamu anaweza Umesemaje?
Nimesema mimi au umesema yeye kama anakuweka?
Nimesema mimi ndio, lakini sasa mbona kama umesemaje?
Hapana, mimi nimenukuu kauli yako. Kwa hiyo Makonde amekuweka sana ndani.
We bwana, tutakuja kupigana sasa hivi wewe. We mbona unapenda sana kubadilisha badilisha? Wewe unataka kunifanya nini? Ngoja nikuulize kwanza swali tu dogo. Unataka kunifanya nini kiongozi? Nikifanya hivi wewe unapindua unaweka hivi. Nikiweka hivi wewe unapindua unaweka. Wewe hapa ndani pata kushinda hapa. Nitamshawishi Makonde uondoke hapa.
Yaani baada uwe mstaarabu naweza nikakuonea huruma tukaenda wote unazidi kunikolomea. Hapa uende. Ongea na Makonde akupe kazi nyingine ya kufanya.
Yani nili lazima uwe mkali kwenye kulinda haki yako. Wewe unafikiri haki yako mchezo? Lazima niwe mkali kidogo nikuchekeche. Hapa tunaenda kuuza wote maji. Mimi mbona na uzoefu tu.
Kumbe ushai kuuza maji?
Nimeuza mimi maji, nauzaga.
Bei gani dumu la maji?
Bei ya maji kama ni 5000 shillings. Nimezungumza Kiingereza nikuache kidogo Mwarabu.
5000 ndo nini?
Yani 500 kila dumu moja 500.
Kumbe ushai kuuza. Wapi umeuzia biashara yako?
Nilikuwa nauza Ifakara kule, niko na mimi na wanangu akina Mogadishu, Shivu Kondela, tulikuwa tunauzia kwenye vichungu vile. Lakini kwetu kule 200 200 tu. Huku ndio 500.
Vyungu. Vile vya udongo. Basi sawa, unaweza kaenda Ifakara ukavichukua vile ukaja kufanya biashara yako hapa nyumbani. Wacha mimi nikauze maskani.
We. Hapa leo uondoke nakwambia kabisa.
Nyao. Toka hapo mbele. Wewe naona nataka unitafutie kesi sasa.
We ni pambe uone mzelezi anachokufanya. We. Unalomba gani wewe, mbona unalomba mbaya sana?
Nyao, nyao, shuka.
Hapa hivi hivi ndio. Penju, penju, penju.
Mwenzetu kumbe upo. Nasikia bado unaendekeza umalaya mpaka umefukuzwa nyumbani kwa Mawesi. Yaani Fina, ama kweli mtu aache asili yake.
Cha ajabu ni nini hapa? Wakati wewe mwenyewe umemsaliti Panjuani kwa sababu ya Huba. Sasa kwa nini unaangalia mabaya yangu wakati wewe mwenyewe una ya kwako kibao yanakuelemea?
Ndiyo, mimi nilifanya makosa, lakini huo ndo utakuwa mwanzo na mwisho mimi kufanya kosa kama hilo. Lakini naona mwenzangu haukomi tu, bado unarudia kosa lile lile.
Fata maisha yako, ya kwangu hayakuhusu.
Huyo muangalie vile umeparama kama mchimba migodi, uso umekukauka kama kaukau, sura imekushuka kwa kuendekeza umalaya.
Kwani yule nani?
Yule ndo rafiki yangu nilikuhadisia. Alitoka na bwana wangu. Na isitoshe mwanaume wake alimsamehe. Kilichomkuta sasa, akapita mpaka na rafiki yake.
Kwa hiyo sasa hivi anakaa wapi?
Hata sijui. Ila nasikia pale walifukuzwa. Na shemeji yake naye alimkimbia.
Makubwa.
Majanga tena sio madogo. Haya shoga, mewacha nirudi nyumbani. Ila na wewe uende ukapumzike. Usikae nje, mwisho wa siku ukakutana na chakudeka wako.
Kwa kweli haya, safari njema basi.
Haya sawa.
Mama mjuba huyo. Leo umependeza, umekuwa kama kitoto cha 2000.
Lakini sikuzidi wewe mume wangu. Umependeza zaidi.
Wacha we. Mambo ya mmechisho.
Sasa wanasema sare sare.
Kama kumbi kumbi vile. Ah, okay, tuachane nayo. Siku zote Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema jisaidie nami nitakusaidia. Na imani kwa juhudi zote tulizozifanya, Mwenyezi Mungu atatusaidia na sisi tutapata mtoto.
Hakika hata mimi natumainia katika hilo.
Basi sawa. Ni mwendo wa imani tu.
Tuseme amina.
Amina.
Bungu yule Bioko wa chai, wa uji, wa kuoga, hata kutukutua burudani tu. Bungu yule Bioko kwa chai, kwa uji, kuoga, kunawa, hata kusukutua burudani tu. Maji, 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 maji. Wewe, mbona umesimama?
Shuka.
Tunataka tuende mpaka pale upenuni pale niendelee kunibeba, umeshachoka?
Hebu shuka kwanza tuongee.
Nimeshachoka. Mwarabu, oi kijasho kimemtoka. Dweku, umekoma eh? Mi mzito, unafikiri nini? Nakula sana mseli na kambale unavyoniona hapa nimejazia balaa. Pole.
Yaani una bahati kweli. Usione nimekuruhusu kupanda ile toroli. Nilikuwa nina plani zangu nikubwage. Bahati yako umeshikilia tu hivi.
Hi, lengo lako ni uwe?
Lengo langu ni kuvunja kiuno.
Lo. Mwarabu ana roho mbaya huyu.
Wewe ungekuwa na roho nzuri usingepanda hapa kanitesa. Angalia na mwili wenyewe huu.
We mwili huu wa nini sasa ndio nataka nijiulize hapo. Mwili huu wewe wa nini kama madumu au unashindwa kubeba mwili wa mapenzi au? Maswala wewe. Sasa nimekwambiaje? Hapa ndio tunafanya zamzam, tunaburuzana mpaka pale upenuni pale, chini chini pale ndio nakupokea mimi.
Sikia, mimi nimekubali kufanya kazi na wewe ila kwa masharti. Mimi kuanzia leo ndo nitakuwa bosi wako, sio Makonde.
Vinash, unaweza kuniambia umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Jibu swali, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Eh? Unawezaje kuingia nyumbani kwa mtu namna hiyo? Au unageuza kama choo cha soko hiki? Unaweza kuingia muda wote unavyotaka.
Wewe na mkeo ndo chanzo cha mimi kufika hapa. Mjuba, nyie ndio sababu ya kifo cha mwanangu Kau. Na hii vita hata ardhi na mbingu haiwezi kuamua.
Eti hata ardhi na mbingu haiwezi kupangua. Sasa nikwambie tu Vinash, mimi sio mtoto mdogo wa kutishwa na mikwala. Mimi sitishwi na mikwala, sipigiki kifala, mikono vululu kama Chidi wa Ilala. Na siku nyingine ukija na maneno maneno yako kama hayo, nitakuonyesha. Huna lolote zaidi ya umalaya tu hapa. Na ukiendelea kulopoka lopoka nitakukata vibao.
Huwezi Mjuba. Huwezi. Kibao ulichonizabua kwa kifo cha mwanangu kinakutosha, na hicho ndo mwanzo na mwisho.
La. Hapa tumekubaliana kazi tunafanya kwa umoja. Sasa unaposema kwamba wewe unakuwa bosi maana yake nini sasa? Mimi nakaa mbele hapa nakuwa naimba. Ndio maana nimesema kazi tunafanya kwa umoja. Wewe usiki sauti yangu imekuwa nyororo kwa chai, kwa uji.
Yaani wewe uite tu afu jioni tugawane kweli?
Sasa wewe unatakaje?
Hapa cha kufanya wewe utasukuma ile kokoteni na kuingiza maji ndani. Mimi nitakuwa nakupitisha zile nyumba zangu ninazozijua. Wewe unataka kazi utaki?
Kazi nataka.
Haya.
Let's go.
Nitengeneze sauti. Bongo jule vyako kwa chai, kwa uji, kwa kuoga, kusukutua, hata kwa kulamba burudani tu. Meji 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 meji. Bongo jule vyako kwa chai.
Na nikuhakikishie Mjuba, wewe na huyo mkeo mtalipia kwa kifo cha mwanangu.
Hivi ina maana wewe unajua kuhusu kifo cha Kao, lakini hukuwahi kuniambia chochote?
Ni kweli walinipigia simu mke wangu na kunipa taarifa kwamba Kao amefariki, lakini niliwapuuzia tu. Nilihisi labda ni hila zao tu za kutaka kuwa karibu na mimi.
Maana yake hapa kazi mara mbili hapa. Una kazi ya kuchota maji lakini pia una kazi ya kulengesha. Kulengesha. Kwani haya maji yanatokea wapi haya?
Chini.
Maji si yanatokea kwa Mungu? Juu.
Hapana, akishatoka juu akishaenda chini ndo anakaa na kusanyika na kuja zake juu.
Wewe hujasoma. Maji yanatokea kwa Mungu. Hivi amepita njia ya mkato chini kwa chini ndiye ametokea hapa. Hapa sasa. Vizibo hujabeba?
Ai. Nimesahau ndani pale.
Sasa tuko tunatembea tunamwaga mwaga mpaka lini? Akili zako wewe ndogo, usifikiri watu weupe ndio wana akili nyingi ha? Wewe akili zako ndogo. Sasa wewe beba ili hapa moja sasa ndio tuweke tuondoke sasa. Wewe muda wote umejikalisha tu maana yake nini sasa?
Wewe umesema nataka kazi. Nimekupa kazi. Kama mtu wa kazi fanya kazi.
Sasa hata kama mtu wa kazi ndio wewe ukae tu ujikalishe tu umesweka meza tu makalio yako chini maana yake nini sasa?
Mimi bosi.
Nani bosi?
Mimi nimekuajiri hapa sasa kuchota maji.
Yee, wewe. Mi kazi naacha hapa, hatuna bosi wala nini, wenyewe tumejiajiri. We bosi na matairi mawili haya, bosi wa kutoka.
Kama huwezi kufanya kazi naomba uondoke. Nitafanya mwenyewe.
Ah. Nyinyi Waarabu nyinyi wana dhambi jamani. Yaani nyinyi dhambi zenu za kufanya nini wewe mmeona mnakuja mpaka kutunyanyasa kwenye maji huko.
Kwani wewe Waarabu walikufanya nini? Maana kila saa Waarabu Waarabu.
Wewe unaniuliza Waarabu walifanya nini? Unafikiri mimi? Sio mimi. Babu yangu ndiye alinihadisia alikuwa anafanyaga kazi kwa Waarabu. Walichomfanya babu mpaka analia, anasema babu amekufanya nini? Anasema we walinipo, wanasema sepseni sijui mbili. Wameniambia iti au kufa. Babu mpaka sasa hivi yule anadundika na uzee wake. Nimwambia babu sasa wamekufanya nini? Babu asemi, analia tu. Ndene nachoka mpaka sasa hivi nawaogopa nyinyi.
Unataka kujua babu yako alifanya nini?
Kufanyaje?